Uhabari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOTV. Rais wa TLS Boniface Mwabukusi ameamua kuzungumzia kile ambacho kilitokea siku ya hapo jana, ambapo waumini wa kanisa la Katoliki waliandamana mpaka katika ubalozi wa Vatican. Na nukuu maneno ya Boniface Mwabukusi kuhusu kile ambacho kilitokea jana. Hatutaendelea kukaa kimya dhidi ya uovu. Hii ni project yenye session 27 mpaka sasa zimefika 5. Nadhani huu sio uchokozi dhidi ya TEC, Father Kitima, mapadre wala watawa wa Katoliki wa kweli wenye mapenzi mema. Ni shambulio dhalimu dhidi ya kanisa na wapenda haki. Kuhusu TEC, Father Kitima, mapadre na watawa wa Katoliki kushambuliwa na kubagazwa ni kuruhusu utekaji na udhalimu kutamalaki. Kama TEC ilisimama na umma wa Watanganyika, hatutakuwa na makosa na kosa lolote. Sasa Watanganyika kwa umoja wetu kusimama na TEC kukabili uovu na wapangao maovu. Na umma huo wa Watanganyika utakuwa na haki ya kutumia njia hizo hizo zinazotumiwa na udhalimu kukabili udhalimu huo. Hili ni shambulio dhidi ya kanisa, ni shambulio dhidi ya watetea haki za binadamu na ni shambulio dhidi ya katiba na uhuru wa kuabudu. Ameandika maneno hayo Boniface Mwabukusi. Mwisho kuandika kunukuu hichi ambacho ameandika rais wa TLS Boniface Mwabukusi. Tukutane wakati ujao katika maswala ya kisiasa, lakini maoni yamekuwa ni mengi katika eneo la kuandika maoni hapo. Wa kwanza anaitwa Thadei Mhabuka anasema hawa inatakiwa kuwakataa kwa sauti ya juu kabisa, hawatakiwi kunyamaziwa. Lakini mjumbe mkuu official anasema yaani watekaji wanafeli kabisa. Father Kitima hana kosa, dunia inajua. Kwa hiyo makosa Father Kitima ni kukemea utekaji na upotezaji wa watu. Kama Gwajima alifanyiwa haya na watekaji wamepoteza, hakika Mungu anaonyesha. Lakini Rodrick anasema wewe kawashtaki si ni rais wa TLS, acha kulalamika, haki iko upande mmoja, eti umma wa Tanganyika. Lakini Chombe anasema hakika imefika hatua najiuliza, mbona ghafla hivi? Ina maana pale Ikulu watu waelevu wameisha, wamebaki walevi wa karanga. Maana ukiangalia PM hafanani kabisa. Lakini Peoples anasema wamenunuliwa kwa 10,000 ila tuna wamenunua kwa 10,000 ila tuna taifa la watu wajinga sana. Lakini Bahati anasema Watanganyika wapenda haki tunatakiwa kusimama imara kuondoa huu utawala haramu. Lakini Mchumi anasema kitendo cha wanaharakati kuingilia kila suala linalohusu dini ni dalili ya wazi kuwa harakati za Tanzania hazifanikiwi kwa sababu zina Ukristo ndani yake. Lakini Montezuma anasema Wakatoliki nao wamezidisha uboya bana, hebu waoneshe makali yao. Lakini Kunta Kinte anasema alafu utakuta aliyewatuma ni sponsor wa hii movie anakaa mbele ya TV. Lakini Usia anasema kama umeona ndugu yako hapo hakikisha unakaa naye kikao kizito. Lakini Edward anasema haya ndiyo matunda ya ujinga ambao CCM imeutengeneza kwa muda mrefu kwa taifa letu. Lakini Mnada anasema imezidi, inabidi waumini na wapenda haki tuamke, amana mwanzo walitutisha wakakata vichwa vyao, leo wameibuka na mwamba mwamba. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la Boniface Mwabukusi. Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu Dio KTV, tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.